Kwenye reforms tulikutana hapa mwaka jana, akatupa maelekezo kadhaa ya kimsingi. Moja ni kuona mabadiliko katika taasisi za umma katika utendaji wake, ambayo hiyo inakwenda inafanyika, na ukiangalia sasa hivi ukweli kumekuwa na mabadiliko mengi ambayo tunayaona na tunaona kabisa hata mwamko wa watu. Lakini alitaka maboresho ya usimamizi na uendeshaji wa taasisi hizi. Lakini pia alitutaka tufanye mabadiliko ya sheria ambayo yanaenda kufanyika mabadiliko hayo, na ndani yale mabadiliko yanaenda kutusaidia kuzaa vitu kadhaa vya kimsingi sana ambavyo vitatusaidia mabadiliko makubwa ya kiuchumi tunayotarajia. Katika hilo unaona kwamba ili tuweze kuona mabadiliko makubwa sana katika hizi taasisi hizi za umma, cha kwanza lazima kuwe na mabadiliko ya namna gani tunaweka uongozi katika taasisi hizi, ambapo Mheshimiwa Rais siku ya gawio alizungumza vizuri sana umuhimu kuwa na watu ambao ni professional na very competitive process ya kuwapata hao watu. Hiyo itaingia na itakuwepo ndani ya sheria ambayo inaenda kushughulikiwa na kubadilishwa. Kwa hiyo baadaye tunategemea kwamba taasisi yote inayokuwa na uongozi imara ndiyo taasisi ambayo mara nyingi inasonga mbele. Sasa kuna watu wakati mwingine wanasema kwamba hapana, uongozi sio issue. Wewe taasisi watu wawili tu au watano au 10 management team, wakati taasisi na watu 600. Wale watu 600 wote huwa wanategemea driver anawapeleka wapi. Driver akizubaa mambo hayataenda. Na ndio maana unaona aidha katika nchi au hata katika ngazi ya mkoa au katika ngazi yoyote ile, uongozi unapobadilika wakati mwingine unaona kwamba mambo yanaweza kubadilika yakawa mazuri au yakawa mabaya, kwa sababu ni element muhimu sana. Kwa hiyo tunafikiri kwamba hiyo inaenda kutusaidia kwa kiwango kikubwa sana. Katika sheria hiyo na katika mabadiliko ambayo tayari tumeyafanya sasa hivi ni pamoja na upimaji wa ufanisi wa kazi. Kwa hiyo pia kuna upimaji wa ufanisi wa kazi ambao sasa hivi tumeenda kuimarisha upimaji. Kila taasisi ya umma tunaiangalia katika vigezo vitano. Kigezo cha kwanza tunakuangalia unachangia vipi faida au unatumia vipi vizuri rasilimali ulizonazo, aidha kwa kuongeza faida au kwa kupunguza utegemezi wa serikali. Ya pili tunakuangalia kwamba katika mambo yako ya kisekta, kama uko kwenye kilimo, uko kwenye usafirishaji, yale ya kisekta hasa unawajibika nayo vipi. Ya tatu tunakuangalia kwenye utawala bora, kwamba katika utawala bora unafanya vipi. Je, kuna fraudi? Je, unatimiza vizuri kutimiza mambo ambayo CAG au mkaguzi mkuu wa serikali ameyaona? Na je, hayo mambo yanazidi kuongezeka kwako kila mwaka au yanazidi kupungua? Ya nne tunakuangalia unaishi vipi na wafanyakazi wako, unawahudumia vipi wafanyakazi wako, iwe ni kuwaendeleza na vitu kama hivyo. Lakini la tano, sio kwa umuhimu wake, bado yote yako sawa, ni ishu ya wateja. Unahudumia vipi wateja? Kwa hiyo tutataka haya mawili ya mwisho ya wafanyakazi na wateja tunakuelekea, tutataka kila taasisi ya umma, kila taasisi ya umma lazima kila baada ya miaka 3 wawe na survey, staff survey na customer survey. Wateja wako wamekwambia nini? Unafanya nini katika utekelezaji wa kazi yako? Na katika hiyo kazi yale waliokuambia kwamba unatakiwa yarekebishe, umeyarekebishaje na yameimarika vipi? Kwa hiyo hivyo ni vitu ambavyo vitakuwa vinafanyiwa kazi kwenye survey ya kila mwaka.